Siku hii Wakomori wote wamechanganyika huku katika meeting au katika demonstration. Sasa tunataka kujua wewe umekuja huku kwa nini?
Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya Wakomoro wote, maana mimi nimezaliwa Komoro, nimeishi Komoro na makazi yangu mengi nimeyapata huko Komoro malezi. Yapo nimekuja huku kwa maisha yangina. Yapo kama Komoro idemokrasi imekufa kwa sababu ya Azali, yapo mimi nimejipata na wandugu zangu wa Komoro kuwanilia kudefy hiyo demokrasia.
Inategemea kwamba uchaguzi ambao umefanyika Komoro siku zile ilikuwa uchaguzi wa urongo ambao Wakomoro wote hawajakubali, hawawafiki katika mambo kama yamepita kule Komoro, na wengine hao wamekufa, na wengine wameletwa jela, na wengine wamekimbia nchi. Halafu sisi siku hizi tunataka kujua wewe unaziishi vipi?
Uchaguzi hakuna, hawajapata uchaguzi ule, wameroja uchaguzi. Uchaguzi kajaendelea kabisa ule, sijui niseme vipi, lakini uneno la uchaguzi mimi sitaki kulisema, maana ule ni ujambazi kabisa, na majambazi wamekuja na bunduki na mizinga, yapo ni ujambazi, hiyo sio uchaguzi. Na sisi iko wengi wamekufa. Leo unapata uraia, uraisi au ministera wanasema hakuna roho ya toka, na wa maraia wengi kwangu mjini kwangu iko watatu wamekufa.
Unatokea wapi kijiji chako na island yako?
Kijijini kwangu ni Ndzuwani, lakini iko kijiji kinaitwa Pomoni, iko na kijiji kinaitwa Nyumakele, iko watoto watatu wamekufa yapo. Na Ngazidja iko watoto watatu wamekuulawa yapo. Hiyo sio uchaguzi, ndio una ujambazi.
Inawezekana kama rais wa daula amesema kwamba wale ambao wamekwenda Mayotte sio watu ambao wameuawa, lakini watu ambao wamekwenda kukimbia kule kama wakimbizi wa siasa. Alafu wewe siku hizi una uhakika kwamba una watu ambao wameuawa Pomoni?
Ya, niko na uhakika kabisa, maana ndio kijijini kwetu bwana. Nasema uhakika. Na rais amesema ka iko watu, hakuna watu wamekufa kupelekwa Mayotte. Yani nataka nikuambie Azali Assoumani ni muongo kabisa. Dini yake kuongo, elimu yake ni uongo, yani shahada lake ni uongo. Yani kuongo, kusema uongo yo kama kafe anachukua kafe.
Alafu vile vile una waziri wa foreign, waziri wa habari za nje amesema kama hakuna krizi Komoro na ndongo zinaendelea vizuri vizuri, hakuna mambo ambayo yametokea wote, lakini kuna watoto ambao wanasema hivi hivi, lakini hakuna vita Komoro. Na wewe unasemaje?
Anakuambia ule rais amesema hakuna vita, hakuna mambo.
Waziri wa foreign ndo amesema hivyo.
Ya, najua ule waziri wa foreign amesema ile, maana akana kabisa dini. Maana kila kitu lazima muogope Mungu. Lakini yezi ya lelo chakula chao ni uongo. Lazima kila kitu wakimbie, wanaogopa population, lazima kila kitu waongee. Na leo wamesahau kwa iko njia za Facebook, kila kitu kinajulikana.
Lakini waliko leo Wakomoro wote ambao unaona hivi, wengine wako Marseille, wengine wako Lyon, wewe utaweza kusemea dunia nzima, uambie namnaje Wakomoro ambao walipo huko?
Nasema Wakomoro wote ina sehemu wako wawe konyo moja, maana raia konyo moja na Azali atakimbia moja kwa moja bila wasiwasi.
Tanzania, Kenya, nchi jirani za Komoro ambao wao wana watoto wengi ambao wa Komoro wanaishi huko, lakini wewe utaweza kuambiaje serikali ya Tanzania, serikali ya Kenya kuliko zimetokea Komoro?
Serikali ya Tanzania ya kwanza, mimi nasema wale ni ndugu zetu, wale ni majirani kabisa, damu yao moja na sisi. Yao lazima Tanzania waunge wa Komoro ruondoke ini andui, lazima wasaidie kabisa.
Basi hapo Leo Wakomori ambao wako Ufaransa na wasema hivi, lakini tunataka kujua leo azimio lako wewe mwenyewe, wewe mwenye azimio lako ambao naweza kuwasemea Wakomori.
Mimi azima yangu lazima wantru wasiwe na usingizi. Wantru waikuwa na usingizi, Azali ataendelea na mambo yake. Lazima wantru wawe padzima, riwe konyo moja, riendelee na mabandamano, na kila kitu ataondoka moja kwa moja tu.
Asante jamaa zangu. Asante, shukran lakum.